Banda la Chunya, ofisi ya maliasili, tumeonyesha wanyama mbalimbali. Kuna wanaopatikana, huyu ni sebo au palahala, mtamu sana, swala mkubwa.
Hii ya mnyama gani? Sebo. Mtamu sana huyu. Fahamu.
Chunya hii yupo tunaye katika mapori yetu, yes, katika mapori ya Mafyeko pale, ndio ya tuna kiboko, mnyama mwenye mapembe, meno makubwa.
Yupo eh? Aha. Sawa.
Huyu usimruhusu akusogelea, akuweke mwilini, atakuharibu. Kwa ndio maana meno yake yana uwezo wa kukuchana, hawezi kukutafuna, ila anakuchana na kuacha, anakukata na kuacha.
Anakuharibuje? Ila anakukata. Huwa anatenganisha kiwiliwili na kichwa.
Ni kweli naharibu kabisa mawasiliano ya mwili.
Nawajua hao.
Karibu sana.
Asante sana.
Hapa ndugu zetu nyani, hawa ndugu zetu nyani tunaendelea kuwa wanafanana na binadamu kwa asili.
Hawa nyani hao. Ndugu zetu. Kwa nini unasema ndugu zetu? Ah.
Yes.
Mbona siku hizi hawabadiliki tena nyani kuwa binadamu?
Kwa historia hiyo, kwa sasa hivi huwezi kubadilika kuwa tena binadamu kulingana na mazingira.
Kwa sababu gani? Mazingira yamebadilika.
Kwa hiyo kuna mazingira ya tabia ya nchi
Mabadiliko ya tabia nchi. Huyo ndo mwenyewe.
ya mfalme wa pori tunaye kwa wingi katika pori la wilaya ya Chunya na unapatikana kwa wingi.
Na ule mguu wa tembo.
Huu mguu wa tembo halisia, ndio.
Aha. Na hii hapa ni nini?
Hii ni korodani ya nyati moja.
Korodani moja. Ndio kubwa hivi.
Korodani moja ya nyati iko hivi kubwa.
Sasa ndani kama kuna unga hivi. Ndio mbegu zenyewe hizo.
Tumeweka hizi tumeweka chumvi kwa ajili ya kumhifadhi, kuhifadhi isiharibike.
Ah. Siharibike. Kwa hiyo lazima weke chumvi.
Lazima uweke chumvi ili kumlinda.
Korodani moja ndio kubwa hivi.
Korodani moja ni kubwa.
Na hii suruali ndio hivyo tena.
Hii suruali ya magome ya miti
Shingapi sasa hivi?
hii hatuuzi.
Ah.
Comrade Omela, hii hatuuzi.
Tumetoka mbali kwa kweli. Tumetoka kwa nyani tukawa binadamu, tunatumia hivyo hapo, baadaye tunasonga.
Karibu sana. Tumekuwa binadamu kamili. Karibu sana.
Na hii ngozi ya nini?
Hii ngozi ya mamba. Ngozi ya mamba ina ukubwa wa futi 2.5 mpaka 3.
Sembamba mkubwa sana huyu.
Mamba mkubwa sana.
Ah.
Ndio.
Kwa hiyo bila chumvi inaharibika hii.
Bila chumvi inaharibika, lazima uhifadhi kwenye chumvi.
Au asili yake ni chumvi. Aha. Tuendelee.
Na hizi hapa ni taya za hili tembo.
Taya zake na haya ndo meno ya ndani.
Ndio. Ndio. Hili hapa ni fuvu la simba, simba mtoto wa miaka 3.
Aha.
Ndio.
Leta pale.
Huu hapa ni mkia wa nyati na ngozi yake ndio hii hapa.
Aha.
Ndio. Huu hapa ni mkia wa twiga.
Ah, okay. Na huo huko?
Huu ni mkia wa tembo, tembo mtoto.
Tembo mtoto.
Ndio.
Tembo mkubwa.
Tembo mkubwa mkia hatuna bahati mbaya.
Ila mna mguu wake.
Ndio. Hapa tuna ngozi ya simba.
Aha.
Ndio. Pia tuna ngozi ya nyegere.
Okay. Yes. Simba Bob Junior yule taarifa zake hatujaziweka hapa.
Hapana, hazipo.
Hayupo, afu nasikia kuna simba mwingine ambaye ametoroka. Simba gani sijui anaitwa Huseni sijui. Na ile pale amemeza mnyama
Hapa tuna ndio chatu.
chatu.
Ndio.
Tuonyeshe hiyo ngozi nyingine.
Hapa pana nyegere. Ni mnyama mdogo mdogo nyegere, analina asali.
Analina asali huyu.
Ndio.
Na hiyo ngozi ya chui.
Hii ngozi ya chui ndio.
Ile pale ya chatu.
Ndio ngozi ya chatu.
Hiyo ya kulinia asali.
Ndio ya kulimia asali. Hii hapa na mnyama anaitwa tandala. Huyu hapa, afu kuna pofu na parahala.
Palahala ambayo ni sebo.
Ndio.
Aha. Jamani, kuna asali pia hapa.
Na nyuki pia zipo.
Na nyuki wenyewe wapo.
Ndio.
Jamani, hawa nyuki wapo na asali ipo. Umeona nyuki hao? Naweza nikang'ata?
Hapana.
Nyuki wapo na asali ipo. Sema fuata nyuki ule asali.
Yaani mheshimiwa, karibu, tunakukaribisha uhifadhi, ufuge nyuki. Nyuki ni hazina, nyuki ni afya.
Wewe ulitorokea wapi?
Mimi nipo
Hii ni nini?
hiyo ni nta, hiyo ni byproduct ya mazao ya nyuki.
Ah, ile nta eh?
Wakisha kamua asali, hichi kitu kinachobaki kinatumika viwandani zaidi.
Kalambo Falls.
Kalambo Waterfall.
Mbona sioni maporomoko yale ya Kapologwe?
Maporomoko haya hapa ni maporomoko ya Kalambo, lakini tunapo display kwa sababu tunauza na utalii wa nyanda za juu kusini, Wakija wadau hapa kwenye mabanda, tunauza utalii wetu wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla.
Kapologo yale si yapo.
Tuna vivutio vingi vya utalii katika mkoa wa Mbeya. Tuna hifadhi mbili katika mkoa wetu. Tuna hifadhi ya Ruaha, tuna hifadhi ya Kitulo. Tuna mapori ya akiba, tuna pori la akiba la Mpanga Kipengere, Rukwatipiti, Rungwa ambao viko katika mkoa wa Mbeya. Lakini pia tuna mapori ya wazi. Lakini pia tuna vivutio vingine, tuna Ziwa Ngosi, tuna Mlima Rungwe, tuna Matema Beach ambayo ni beach nzuri, iko wilaya ya Kyela.
Wale nyani wenye aibu wako wapi?
Tuna nyani wale wanaitwa Rungwe Sebasi Kipunji ambao wanapatikana hifadhi asilia Mlima Rungwe.
Sasa umetafuta asili, kwa nini wana aibu?
Ni wako shy kwa sababu yaani hapa ni science, ni behavior. Kuna nikianza kueleza ni animal behavior ambayo mambo ni mengi sana.
Basi utapoteza. Tunashukuru sana.
Kwa hiyo karibuni.
Tunashukuru.